Tumezoea kusikia maajabu mengi sana yakijitokeza maeneo tofauti tofauti, lakini miongoni mwa watu ambao wanaongoza kukutana na vitu vya ajabu, lakini huenda huwa ni vile tu wanakosa nafasi ya kuzungumza na kuweka wazi, wengine kwa kulinda majina yao, lakini wengine kwa kulinda baadhi ya watu wanaofanya nao biashara, ni wasanii. Wasanii wamekuwa wakikumbana na vitu vingi vya ajabu vya tofauti, na ndio maana wengine huishia katika matumizi ya madawa ya kulevya, wengine depression, wengine kuwa na hali isiyotamanika kiuchumi au hata kisaikolojia vile vile. Hii inatokana na ugumu uliopo katika industry yao, mambo mengi mazito na magumu wanayokumbana nayo kila uchao, lakini bado wanazidi kupambana ili mradi kuhakikisha tunapata kile ambacho tunakitarajia kukipata kutoka kwao. Mara nyingi tunawalaumu wasanii kwa kukaa kimya muda mrefu bila kuachia kazi zao, au muda mrefu bila kutupatia show za aina yoyote ile, lakini laiti tungekuwa tunafahamu na kufungua yale wanaoyapitia, huenda tungewaonea huruma. Harmonize na yeye ni mmoja kati ya wasanii hao hao ambao wamekuwa wakipitia changamoto hizo. Amepitia changamoto nyingi sana. Moja kwa mfano, kipindi ameenda Chito Hori kule kwao Mtwara, fanyiwa tambiko kipindi fulani, alifanyika mambo mengi ambayo kiuhalisia ukiwa na roho nyepesi huwezi ukayafanya, lakini hakuwa na namna kwa sababu alikuwa katika kipindi kigumu, depression, na kiuhalisia hapasinge kuwa na msaada wowote zaidi ya kurudi nyumbani. Lakini kama alivyoshare na sisi pia, kuna kipindi hata akiwa mkubwa alikuwa hana hata nyumba ya kuishi. Aliishi kwa mwanamke akamlea vema kabisa, maisha akaendelea kipindi akiwa na Kajala. Sasa lingine kubwa ni tukio la ajabu ambalo wengi hawakulitegemea, hata yeye mwenyewe ameshangaa akiwa location kile kilichofanyika. Sijui tuseme ndo uchawi upo au ni nini kinaendelea. Hivi mwewe kushuti kitu afu kikafutika na usione mkarudia mara mbili mbili na stuff kama hizo. Na ndo kitu ambacho kimemkuta Mwamba akiwa location, kwamba ameshoot baadhi ya kipande, kurudi kuja kucheki kwenye kamera, ngoma haipo, kitu hakipo, inabidi muanze upya. Sijui kikitokea hali kama hii utajisikiaje. Lakini kiuhalisia anasema dunia ina mambo mengi sana ambayo machache sana ndiyo tunayajua. Wale watu tunaosema wanajua vitu vingi, huenda hata robo haifikii kwa namna ambavyo dunia imekuwa na vitu vingi. Mungu hafananishwi, Mungu halinganishwi na wala hawezi kubadilika. Ila ukweli ni kwamba ametuficha mambo mengi ambayo yako nje ya upeo wetu, na laiti angetufungulia hata nusu ya vile ambavyo tunatakiwa kuviona duniani, basi wengi sana tungetubu na kumrudia yeye. Dunia imekuwa na mambo mengi sana, changamoto zimekuwa nyingi, mambo mengi yanajitokeza, lakini haimaanishi kwamba Mungu hatuoni wala haoni kinachoendelea. Isipokuwa ni kipindi ambacho na yeye anaonyesha ukuu wake na utukufu kwamba lazima turudi kwake. Katika kipindi ambacho pia nadhani katika moyo wake Harmonize anaweza akawa anamtukuza sana Mungu, ni kipindi ambacho alikuwa anakipitia hapo nyuma, very depressed situation, kipindi ambacho alikuwa na mawazo mengi, anawaza namna ya kuendesha maisha yake, hana furaha, na yeye mwenyewe amekiri akahamia mpaka akaangukia mpaka kwenye mapombe, kitu kilichomfanya akanenepeana ovyo na kuacha mazoezi. Lakini saizi sura inanawili na amekuwa mtu mwema kabisa. Hii inakuja kutupa funzo kwamba mambo mengi yanayojitokeza duniani, yale ambayo wanakumbana nayo wasanii, la wakati mwingine hatutakiwi kuwalaumu sana, badala yake tunatakiwa kutafuta namna ya kuwasaidia, ikiwa ni pamoja na kusupport kazi zao, ikiwa ni pamoja na kuwaunga mkono wanapoandaa matamasha yao, na kuwapa nguvu zaidi ya kuwatangaza na kuwapromo kwa namna yoyote ile. Katika kipindi ambacho tunatarajia video kali kabisa ambayo imemfanya Harmonize aingie location saizi ya Deka, ndio kipindi hicho hicho pia anapitia mambo kibao kwa mtandaoni. So tutakuja kugundua ni kwa namna gani situation za wasanii huwa hazitulii. Mwamba akatoka kwenye jukumu zito la kuhalalisha mahusiano yake na mpenzi wake. Wengine wanasema ni kama kipaimara, ni kama komnio. Lakini bado hapo hapo wengine wanasema mfiki mbali, amfiki popote. Anaingia location anakutana na mauzauza mengine tena. Bado anarudi katika baadhi ya maeneo, wengine wanamlaumu na kumshtumu kwamba inakuwaje mtoto wa shehe anapiga alama ya msalaba, huenda akabadili dini na nini na nini na nini na nini, wakati tunasahau kwamba Tanzania hatuna udini wala ukabila na tulikubaliana kuachana na hivyo vitu kabisa. Yes, ni imani ambazo zipo, lakini alipewa kila mtu uhuru wa kufanya imani yake pasipo kuathiri amani na furaha ya mtu mwingine.
Na ndio maana kwa kuzingatia hilo, serikali ikaamua kujitenga kabisa na vitu hivyo viwili, kwamba kama ni ukabila fanyeni ukabila huko kwenu, lakini tukija kwenye issue inayoitwa Tanzania, sisi tunasimama kama Watanzania. Kama ni tofauti za kiimani, za kidini, sawa, kuweni na tofauti zenu huko, lakini inapokuja kusimama issue inayoitwa Tanzania, tunabaki kama Watanzania. Ni jambo gumu, zito, lakini ambalo naamini linaweza likafanyika kwa ufasaha kabisa ikiwa wote tutaungana pamoja. Kitendo cha kumshambulia na kumwataka Harmonize kwa mambo anayoyafanya si kitu chema sana, lakini pia haimaanishi kwamba kila mmoja na uwezo wa kuvumilia mambo kama hayo. Uchawi tumeshuhudia sana wakifanyiana hawa watu, lakini siamini kama mpaka katika level hii bado watu wameshikilia uchawi. Wasanii wengi wameimba na kuweka wazi kwamba wasanii wanarogana, wanachukiana, wanazibiana, sijui wanachafuliana nyota na mambo mengine kama hayo, lakini havina nafasi sana katika kipindi ambacho tunataka kujipambanua, kuionyesha dunia kwamba Tanzania ni watu wa namna gani, Tanzania kuna vipaji vya kiasi gani, Tanzania tuna utajiri wa vipaji vipi katika tasnia tofauti tofauti. Sidhani kama itakuwa ni vyema zaidi katika kufanya mambo ya shirki na kuanza kurogana rogana kizembe. Kuna jamaa yangu mmoja hivi aliniambia kitu kimoja kwamba watu tunashindwa kuelewa kwamba katika mafanikio yako mimi hayaniathiri kitu chochote kile, kwa sababu wote tunaishi katika kupambana na kila mtu anafanya nafasi yake ambayo haiwezi kufanya mwingine ashindwe kukosa riziki. Sawa, hata kama tupo katika karia moja, hata kama ni music industry, hatuwezi kupendwa na wote. Basi wale wanaokupenda wewe, jitahidi kuwafanyia kitu kizuri, lakini si kuwashusha na kuwaondoa wale wanaompenda mwingine. Acha kazi yako iwashawishi ili waje upande wako, lakini si kufanyiana vitu vya ajabu na vituko ambavyo havina nafasi. Kwa bahati njema ama mbaya, kwa kipindi hiki Harmonize amekuwa si mtu wa kuzungumza, hata wamtukane vipi, anacheka tu na mambo yanaishia katika timu yake, na ni ngumu sana kumuona akilalamika katika kipindi hiki. Alijisemea mwenyewe alichokuwa kikihitaji ameshakipata, saizi ni kufanya muziki tu. Yeye anasema ni studio, kwenda location na shows, mambo mengine yatafanywa na watu wengine kama ambavyo aliahidi awali. Of course amekuwa akiishi katika ndoto zake na hicho ndo lazima tumpongeze. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akapinga hicho. Aliahidi Kajala akirudi nitamfanyia 1 2 3, nami nitafanya 1 2 3. Tangu amerudi tunaona mwamba anafanya yale yale aliyokuwa akiahidi. Hii ina maana kubwa sana kwa wale ambao walimsaidia kumrudisha mpenzi wake kwamba hajawaangusha na wala wasitarajie kuangushwa kama ambavyo hata Kajala mwenyewe amekubali. Ndugu mpenzi mtazamaji, hakuna jambo la furaha na kubwa zaidi ikiwa una amani na unafanya kazi, mambo yako yakiwa yanaenda vema kabisa. Lakini unapokutana na changamoto mbalimbali, hapo ndipo pia ugumu unapoanza kufanya unapoanza kuwa katika eneo tofauti tofauti. Kiuhalisia, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari za burudani na michezo mbalimbali. Jambo la msingi ni kusubscribe na kuungana nami sambamba kwenye hii video na kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.